Siku moja mwanamke na mwanaume walikuwa wamekaa mbele ya mtoto wao anayetambaa. Mwanaume akamwambia mke wake, huyu mtoto ufikiri wewe hasa atakapokuwa mkubwa Mwenyezi Mungu akampa uwezo. Sasa kama akampa uwezo, ufikiri itakiwa amjali nani zaidi? Amjali mwanamke au amjali mama au amjali baba? Mume akasema itabidi anijali mimi, kwa sababu huyo mtoto nimezaa mimi, nilimtoa mgongoni mwangu. Allah asema falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma indafiq yakhruju min baini sulbi wattaraibe. Nimemtoa mgongoni mwangu nikamuingiza katika uterus yako. Nisingekubali kukupa mimba wewe, usingezaa huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto ni baba bwana. Kwa hiyo nilimzaa nikakupa, kwa hiyo anihudumikie sana mimi. Lakini yule mwanamke akamwambia mumewe, naam, sawa, lakini kumbuka mume wangu, wakati umembeba huyu mtoto mgongoni ulimbeba kwa uwepesi, na siku unamzaa ulimzaa katika starehe zako, ulikuwa unastareheka tu wewe. Lakini mimi wakati nambeba mtu huyu, wadha'tuhu kurha au wahnan ala wahn, tabu juu ya tabu, unyonge juu ya unyonge, shida na mashaka. Mimba mpaka ikifika miezi 4 ushaongezewa dripu za maji mara ngapi we? Nyumba ya tiles kama hii utaki, utaka nyumba ya udongo kijijini, mashaka tu. Na siku ya kuvaa ya kuzaa imma nife au nitoke salama leba. Kwa hiyo wewe siku unamzaa ulimzaa ukistareheka, lakini mimi namzaa nalia. Hakuna mtu anayezaa eti anacheka, hayupo. Yuko binti mmoja zamani alikuwa na mimba, kila akiangalia tumbo lake anaambia mama yake, mama, siku nikijazaa mimi kama nimepitiwa na usingizi bahati mbaya niamshe ili nione. Ambia wewe, nani atakayekuamsha? Wewe ndio utaamsha mtaa mzima, hakuna anayezaa yupo usingizini. Yule baba akalia sana kusikiliza tabu za mwanamke, kisha akamkumbuka marehemu mama yake mzazi. Yule mke wake akamwambia, zamani alikuwepo mchunga mbuzi na kondoo, aliingia porini. Alivyoingia porini akakutana na kitoto cha mbwa mwitu kidogo. Mbwa mwitu mwenyewe kaliwa na simba, akakionea huruma. Ni kimnyama lakini kinatia huruma sana. Mamake kishauawa na simba, chenyewe kina siku 2 kimezaliwa. Akaona huruma yule mchungaji, akakibeba kile kitoto akarudi nacho nyumbani. Sasa atakinyonyesha nini? Akamkabidhi mbuzi wake mmoja, akamwambia mbuzi, Mungu atakulipa, mlee huyu mtoto wa mbwa mwitu, jaza yako ipo kwa Allah. Na bahati nzuri mbuzi wake alizaa, na mbuzi akawa mwadilifu, akimnyonyesha mtoto wake mbuzi, kisha anamnyonyesha na huyu mbwa mwitu, mpaka kile kitoto kikatoka ule uyatima, kikawa kikubwa kabisa, mpaka akaja kwenye asili ya mbwa kamili. Siku mchungaji yule anasafiri, akamuita yule mbwa mwitu, akamwambia, unajua wewe mama yako hivi sasa ni mbuzi huyu, kwa hiyo mimi natoka, mlinde mama yako, usije ukamla mama yako ukaona hii ni nyama. Mlee mama yako, mthamini mama yako huyu, mimi natoka. Akatoka zake.
Anarudi muda mchache, anamtafuta mbuzi hamuoni. Anamkuta mbwa mwitu mdomo wote umejaa damu. Akaambia usije ukawa umemla we mama yako ujue. Akaambia ah, hivi wewe mzee wewe, tokea lini wewe ushawahi kuona mbwa mwitu mama yake akawa mbuzi? Wewe unaniweka na kitoweo. Usiku mzima nilimshambulia, nilimtafuna tafuna vibaya kabisa. Akasikitika sana mchungaji, akasema huna fadhila wewe. Mama anamhadithia mume wake, asema sasa hawa watoto waliotulaza macho na kutuingiza leba, afadhali ya yule mbwa mwitu wanavyotufanyia sisi. Hayo matatizo wanaotutia sisi afadhali. Waswahili wanasema fadhili mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi makubwa. Mama mmoja alikuwa na mume wake wanaishi, ikatunga mimba nje ya mfuko wa uzazi. Asha mahayama, waliishi masiku tu, mume kafa na mtoto wao wa fi batni ummihi, bado yuko tumboni. Mama kauza ndizi, mama kaangaika mpaka maskini kamzaa mwanae peke yake. Aliambiwa hii mimba toa itakuua mama, imekuja vibaya. Sema a, alichokupa Mungu ni bora kuliko unachoomba. Sijui nibebeba nini jamanini, niacheni. Mtoto mwenyewe ndio huyo huyo. Mara tahamakia kamzaa mtoto, lakini ana aibu moja, khafifa albasar, jicho lake moja chongo. Akasema alhamdulillah, ndio riziki yangu. Mtoto kakua kuwa, kufika mwaka miaka miwili, kampeleka madrasa kwa Sheikh Juma huko. Sasa unajua mambo ya watoto, wakimwona mtoto mwenzi wao lile jicho bovu, humtania, ombia we jicho lako baya kama la shetani. Yanauma haya. Basi yule mtoto akirudi anaambia mamake, uko chuoni siendi tena, mi wananiita mbaya tena, wasema mi kama Ibilisi. Mama aliumia sana, akaambia mwanangu, mbona we jicho lako zuri, kuwa na subira mwanangu, nenda hawatokusema tena. Akienda wanamtania zaidi, mtoto anarudi analia. Angalia mwanao wewe, ukimwona tu ukakosa ada, unaona ni aibu, hupendi mtoto aathirike, kuulizwa wewe mbona huna ada, hutaki afokewe. Sasa hili utafanyaje? Wanasema mama ni mama, hata kama hana maana. Mama ni mama. Mwanamke amepewa thamani kubwa sana, wazee wangu. Mama anaona mbali, mama ana huruma ya kweli kuliko baba. Sahaba mmoja akatoka Yaman, angalia Yemen mpaka Maka kwa mguu. Anamwambia Mtume, jituka minal Yaman bilmashi, mimi nimetoka kwa mguu kutoka Yemen usiku mzima natembea. Unaenda wapi? Nimesikia umeandaa kundi linaenda jihad, ana uridu janna, mimi nataka pepo mimi. Mtume ambia, awalidaka hayyun, wazazi wako wako hai? Asema mamangu ndo yuko hai, ni mtu mzima amezeeka. Anahudumiwa na nani? Asema na mimi, lakini sasa unajua dini ya Mungu tena. Mtume akamuuliza, turidu aljanna, wewe unaitaka pepo? Ambia naam. Fajahid ala walidaiki iltazim qadamaiha fa inna aljannata thamanun. Mbona hiyo pepo umeiacha huko nyuma? Hiyo jihadi unaotaka kuja kupigana, nenda kafanye jihadi ya kuishi kwa wema, kamhudumikie mamako mpaka afe, nenda zako huko. Mtume akamrudisha. Yani kumlea mzazi hasa wa kike ni sehemu ya jihadi. Huyu mama hakukubali, akaenda kwa daktari akaambia, ewe daktari, kama inawezekana nifanyie mimi operesheni, toa ili jicho langu zuri mwekee mtoto wangu, ilo lake baya niwekee mimi. Daktari ambia inawezekana bwana.
Jicho la mama likaekewa mtoto, mtoto likaekewa mama. Lile la mtoto halioni, lakini kuziba tu lile shimo, ile aibu ikaondoka. Mtoto anaenda madrasa, anaenda shule, baadaye kawa mtu mzima, akawa ana akili nyingi sana, mpaka akachaguliwa kwenda kusoma Ulaya. Alivyoenda kusoma Ulaya kule, akamaliza masomo, akapata kazi, akapata pesa. Alivyopata pesa akamuoa mwanamke wa kizungu. Maisha mazuri. Fadhila ya mwanzo alioifanya, shukurani ya mwanzo alioifanya kwa mamake ni kumzimia simu mama yake na kufuta namba za mama yake. Hili ndo la kwanza hili. Mama huku anaishi bila ya mume, single mother. Kila akipiga simu anakuta yule mtoto wake hapatikani. Akasema haya ni nini? Ikabidi apite misikitini kuomba michango, akapetewa senti kidogo, apande ndege aende Marekani. Na ye hataki hela za mwanae, ataka kujua tu ni mzima huyu. Najua mtoto hakui kwa mama bwana, mtoto hakui kwa mama. Sahaba mmoja kana aqul liwalidai, alikuwa akimtenda vibaya mamake sababu ya mke. Mwita mamake mchawi, mamake kaishiwa. Siku anakufa hakutamka la ilaha illallah. Mtume ambia msamehe, anaenda motoni. Mama akakaza asema mwache akachomwe na Mungu. Ambia kwa sababu hujauona moto wewe. Msamehe huyu, asema si msamehe katu. Huyu kila akiwa na vizuri anakula na mkewe. Angekuwa anajua huyu mkewe nilivyohangaika na huyu mtoto, leo mwanangu ananiacha kwa sababu ya mtu wa kupita tu, si msamehe. Mtume asema sasa kama umsamehe, naanza kumwadhibia hapa hapa. Leteni kuni, leteni mafuta. Moto ukawashwa. Ambia haya nini? Ambia namchoma, naanza kumuua mimi. Angalia mama, Mtume hapana, basi nishamsamehe, usimchome mwanangu. Yani analegeza kamba tu hapo hapo sahaba yule, kolomelo linaachiwa na malaika, anatamka shahada, anakwenda peponi. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo zipo chini ya nyayo za kina mama, si kina baba. Yani mwanamke anaingiza watu peponi mara nne. Mwanamke tu. Wa mwanzo mama, wa pili ukilea mabinti wawili, hadithi ya Abdallah bin Masudi, ukamwogopa Mungu kupitia mabinti wawili hawa mpaka wakaolewa hawana aibu. Kwa mabinti wawili hawa Mungu anakuingiza peponi. Haya sasa, huyo mwanamke huyo, hata taj'al fi fimratika, mwanamke watatu. Mke wako akila tonge tu mwanaume unaandikiwa thawabu. Kwa hiyo hata sisi kuwaoa wanawake dini yetu inakuwa kamili. Mama kwenda mpaka Marekani, akaelekezwa mtaa wa mwanae, kufika pale kugonga mlango, akatoka wajukuu zake, watoto wa yule bwana, kumwona yule mama na ile operesheni, si wakakimbia ndani wakiwa wanalia bwana. Baba akatoka nje, kuna nini? Ambia kuna shetani nje kasimama. Bibi kawa shetani. Yule bwana kutoka nje anamkuta maskini mama yake mzazi kachoka, mzee huyu kazeeka na tabu, sura yenyewe inajieleza. Alichomwambia mama yake, ambia unaona, umekuja huku na mjicho wako mbaya kama shetani, unatisha wanangu. Ulichofuata huku we mama hasa nini wewe? We unajua mimi wewe? Ujue nitakuua mimi wewe. Haya, huyu na yule mbwa mwitu nani zaidi? Ambia mwanangu, nani mwanao? Usiniite mimi mwanao, nani aibisha? Umeishiwa wewe. Si umfuate hasa mume wako kaburini bwana. Na haya ndo maisha ya mbele huko. Watu hufundishwa kuwapinga wazazi wao. Yaani nchi hizo ziendelea, sijui zimeendelea kitu gani. Kunaekwa namba ukutani, mtoto anaambiwa kabisa adui yako mkubwa ni babako na mamako. Akikufinya tu wepiga hizi namba, anashughulikiwa. Wazazi wengi wamefungwa kwa sababu ya toto mbele.
Ile ridha Allah ma ridha alwalidain, ile radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazee wawili, hilo kwao hakuna. Wasakhatullah, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na hasira za wazee wawili, hilo hakuna. Mama kuona anatusiwa na mwanaye anafukuzwa, akampa vijinauli, ambia shika hizi, kata tiketi uondoke leo leo. Mama mawazo yale, mbona alidondoka pale pale na presha akazimia. Anamtizama mama yake, yule dereva taksi alomleta pale ndo akambeba yule bibi alia dereva taksi, akamuingiza yule mama ndani ya gari akampeleka hospitalini. Mwanaye kaangalia, kajifungia milango na mkewe wale maisha. Mama kuwekewa dripu kapata fahamu. Kupata fahamu anawaza mpaka akapata stroke pale pale, kiharusi kwa mawazo. Dokta akaambia usiwaze sana mama, usilie sana, utakufa ujue hali yako mbaya. Akaambia hivi unawezaje kupunguza mawazo? Mtoto nilomlea mwenyewe kwa taabu ananifanyia hivi kweli? Mwisho yule mama hali ikawa mbaya, ikawa sasa yuko sakarati, roho inamtoka, anauliwa na ukatili wa mwanaye. Akaambia dokta, sasa mimi naona wakati wangu umefika, nimeandikiwa nifie hapa. Kwa hiyo nakuomba tu unipe kalamu na karatasi niandike wasia. Na huu wasia naomba mumpelekee mwanangu, lakini msimpe mpaka kwanza nife. Kisha kata roho yangu nikiwa nazikwa, basi mpelekeni. Akaandika barua yule mama. Alipomaliza barua yake, kisha baada ya pale roho yake ikamtoka. Kisha barua akapelekewa mwanaye. Mwanaye kuifungua ile barua inasema, mwanangu, nashukuru sana kwa mimi kuniita shetani, na mimi nakuomba ubaki na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Ila nikuambie kitu ambacho hukijui. Ili jicho langu baya unaoniita mimi ni shetani, hili si langu, hili ni jicho lako wewe. Wewe ulizaliwa na jicho baya, ukawa unachekwa, unafedheheka, unalia. Mimi nikaona wewe unaumia, nikaenda hospitalini nikatolewa jicho langu zuri, ukaekewa wewe kwa mapenzi yangu na ninavyokupenda, ukue ufurahie. Sasa hili jicho ni lako wewe, si langu. Lakini leo umenigeuzia kibao, na mimi sikukuambia ili usiathirike. Sasa wewe ishi na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani, mimi wacha niondoke zangu ila rafiqil a'la, naenda kwa Mungu. Tutakutana siku ambayo yauma yujmau Allahu lawalina wal akhirin, siku Mungu atakapowakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, mimi na wewe ndio tutakutana huko kwa Allah. Naondoka mwanangu, hongera na maisha yako. Yule bwana kuisoma barua ya mama yake alichanganikiwa, alipiga kelele kama mwenda azimu, alitoka mbio anamkimbilia mama yake hospitalini, anakuta mama yake ndo anazikwa maskini hivi sasa. Anakuta mama yake anazikwa hivi sasa. Hii dunia mnayoiona hii imezungukwa na machozi ya wanawake. Jicho la mwanamke litaendelea kutoa machozi. Nimesema mwanamke ana dhima kubwa kuliko mwanaume, ni mama wa dunia. Mashehe wote wamezaliwa na mwanamke, wala hakuna shekhe alozaa. Ila sasa huyu mwanamke analia sana katika hii dunia. Ukitafuta tafiti katika watu wanaolia katika hii dunia, mwanamke analia. Ukitizama nyuso za wanawake wengi zimejawa na huzuni kuliko furaha. Wanawake wengi wamejawa na vilio kuliko vicheko. Hata ukiwatizama sura zao, wana mengi sana yanayowaliza wanawake. Machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ya kwanza ni machozi ya furaha. Moyo ukifarijiwa, moyo ukiliwazwa, unasababisha Machozi yakatiririka, machozi ya furaha. Kama ni mwanaume akidondosha chozi la furaha la mke wake, basi lile chozi linaotoka sababu ya kufurahi, basi tone moja hushuka na mabilioni na mamilioni na mamia ya baraka kutoka kwa Mungu. Ndo pale utamwona mwanamume alomliza mama yake mzazi kwa furaha, mwanamume alomliza mke wake mpenzi kwa furaha, mwanamume alomliza dada yake kipenzi kwa furaha, ndo anafanya mambo ambayo hayamudu. Ndo pale utajikuta, mbona nimenunua magari ya saa ngapi haya? Mbona nimejenga majumba hata sielewi elewi. Yani mtoto akiwa analia tumweke mbali kidogo. Utakuta mtu anafanya mambo hata ye mwenyewe hajui anaendaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadili na anathamini sana matone haya mawili. Haya matone ujue ni dili kwa Mungu haya. Tone la damu na tone la chozi. Mwenyezi Mungu pia anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Hal bakaita lillah, ushaikulia wewe hasa kwa ajili ya Mungu, nikwambie zawadi yake ni nini? Hakuna sahaba haijaitokea mpaka dunia itakufa hajai kutoa machozi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ananunua machozi. Hata watu watakaopata kivuli cha arshi ya Mungu siku ya Kiyama ni mtu ambaye alikaa peke yake akamwaga chozi kwa ajili ya Mungu. Chozi linazima ghadhabu na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo machozi ya mwanzo ni machozi ya furaha. Machozi ya pili ni machozi ya huzuni. Moyo ukitoneshwa, moyo ukijeruhiwa, moyo ukiumizwa, ukapata makorokoro mengi na visa vingi, unasababisha macho kutoa machozi. Na wanawake wengi wanalia machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Tena wanawake wanalia kwa muda mrefu, Januari mpaka Januari analia mwanamke, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka analia. Na mara nyingi unakuta analizwa na hawa wanaume hawa. Allah alikemea akasema, waashiruhunna bilma'ruf, awe dada awe mama awe mke, midam ni mwanamke, ishini nao kwa wema, wema wa hali ya juu sana. Kwa sababu hii dunia yote hii Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya wanaume hii dunia. Lakini dunia yenyewe ikaonekana haina utulivu. Mungu kutupendelea kheri akatuumbia wanawake watupe utulivu, na akawaita mashamba nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni shamba zenu. Shamba linatakiwa matunzo ili lilete matunda. Shamba lifagiliwe, lipaliliwe, lipandwe kitaalamu, liwekwe mbolea. Wanawake hawa, hata pepo ilikuwa haina ladha, hakuna kilichokosekana, lakini Adamu alivyoingizwa peponi, pepo ikaonekana imepoa. Chumvi ya pepo akaumbiwa mke wake Adamu, ndo ikapatikana maana halisi ya pepo. Sasa mwanamke akitoa au akidondosha chozi la huzuni, chozi la kuumizwa, basi lile tone lake moja la chozi hilo hudondoka na mamilioni ya laana. Kina mama, msiwalilie watoto wenu jamanini. Kina mama, msiwalilie waume zenu kwa visa vyao, mnawafunga mikono. Machozi yenu ni makubwa sana, mna dhamana kubwa sana nyie. Ndio maana wanaume wengi hawafanikiwi, wamefungwa mikono. Machozi ya wake zao yanasindikiza. Kuna wanaume wana madeni makubwa, machozi ya wake zao. Kuna wanaume Wanaumwa maradhi, wanapimwa, hata hajulikani kinachoumwa nini. Machozi ya mama zao haya, machozi ya kizazi, machozi ya koo. Laana Allahu qati'un ay qati'u rahimi, amelaaniwa vibaya mno anayekata kizazi, anayevunja koo, anayetengana na dada yake na shangazi yake. Min abarra albir, miongoni mwa wema hata mzee akiondoka, asilatu rahimi allati la tuswalu illa bihima, ni kuunga kizazi. Mtafute shangazi yake babako, mwambie wewe sasa umechukua nafasi ya baba shangazi, kaa naye vizuri. Mtafute dada yake mamako, mamako mkubwa, kaa naye vizuri. Wanawake wanatoa machozi sana. Wako baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa mwanamke na wanaume. Wako wanawake walibakwa wakiwa watoto wadogo. Nilishawahi kusikia tukio zamani, yuko binti maeneo ya Buguruni, maskini, muuza bange au mvuta bange kamtuma mtoto mdogo sigareti. Kisha alivyoleta ile sigara akamkamata binti wa miaka 6-7, akambaka yule mtoto. Ile hali ya kumbaka kwake akawa amemharibu sana, mpaka maskini yule mtoto haja kubwa anajisaidia sehemu ya mbele.
Inna lillahi.
Msikiti wa Bungoni ukatoa mchango mbele ya Shekhe wakati mtoto yule akapelekwa Amana Muhimbili, akafanyiwa upasuaji, akawa anajisaidia kawaida, lakini kupimwa afya yake kashaambukiza ukimwi na jangili yule. Kwa hiyo wako baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa watoto wadogo, na wako baadhi ya wanawake wamebakwa wakiwa wasichana, na wengine wallahi wamebakwa wakiwa ni wazee, watu wazima. Sasa unamkuta huyu mwanamke anaachaje kulia? Kwa mfano, utamkuta akipita pahala akisikia watu wanaimba nyimbo za pambizo za misiba, unamkuta mwanamke anatoa machozi. Akikuta pahala kumejaa wanaume wengi, anakumbuka ubakaji, unamkuta mwanamke analia, anamwaga machozi mwanamke. Unamkuta mwanamke machozi yake hayana breki, akisimama machozi yanatiririka, akikaa chini akinama kidogo, ukiongea naye unaona machozi, kisha unamuuliza wewe unalia nini? Ah, hata silii. Analia tu muda wote mwanamke. Bado jicho la mwanamke litaendelea kulia. Lakini kuna baadhi ya wanawake amedanganywa na mwanaume, akaambiwa mimi nitakupenda, na wengi wamepitia historia hiyo. Akauchuma moyo wake, akamdanganya, nitakuoa, nitakuthamini. Tena mara nyingine ni ustadhi ustadhi. Maskini binti akakubaliana naye, akamdanganya, hebu tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Akamzini binti wa watu, akamtolesha usichana wake na mimba akambebesha, alafu mzima mzima akamkataa. Maneno hayo kama yangu nibebeshe nione. Huyu binti akapigwa nusu kufa nyumbani kwao peke yake, shuleni kafukuziwa mbali peke yake, wazazi wakali wamemfukuza nyumbani peke yake. Unakuta huyu mwanamke anaanza kutoa machozi kila akienda kliniki, akilitizama tumbo lake hivi, unakuta mwanamke anamwaga machozi, analia. Hata siku anaingia leba kujifungua peke yake, unakuta mwanamke analia. Hata baadaye analea mtoto bila ya baba peke yake, analia. Mtoto wake akishikwa na homa peke yake analia. Anazunguka na sinia huko nje, anauza vitumbua, maskini ndo hajasoma, umemharibia maisha yake, analia. Ndo maana kuna baadhi ya wanaume wengi anaoa mke hawakai, wanaachana, anaenda pahala anaoa, mtaa mzima utaoa.
Sababu kuna chozi la mwanamke la kumrudisha mwanaume aliotelekeza familia. Sasa unakuta mtu ndani ya ndoa hatulii, kumbe mtaani kuna chozi la mwanamke linamsindikiza. Lakini kuna wanawake wengine wanalia, ameishi na mumewe vizuri, kisha mumewe katangulia mbele ya haki, familia imekuja imemfukuza na watoto kwenye nyumba ya mume wake, imemnyang'anya mirathi, kaenda mahakamani, ndugu amekuja kuhonga mahakama, mwanamke anapigwa danadana, hasikilizwi, anafukuzwa, unakuta anaanza kuhangaika mtaani na watoto. Bado mwanamke analia. Ni nani anayemtoa machozi mwanamke? Usiwe miongoni mwa wenye kumtoa machozi mwanamke. Usiseme tu wewe unasema wanawake kulia. Ndiyo, kuna machozi mengine ni machozi ya majuto ya mwanamke mwenyewe. Mwanamke aweza akafanya jambo akawa akakosea, akalia kwa kukiri. Lakini wanawake wengi hawalii hivyo, hulizwa sana. Mara nyingine kapata mume tu, hata mume mwenyewe si mwema huyu, kila siku kumpiga, kumshindisha njaa, visa na matatizo, analia tu huyu mwanamke, analia sana. Haya, ukiuliza leo nani hajatiwa makofi na mume wake, upati. Nani hajasalitiwa, upati. Haya kabisa, unaona na unatukanwa na huyo hawara wake, na anakusema vibaya, maneno magumu. Wanawake wengi wanaishi kwamba siku ziende, sina pa kwenda, sasa nitafanya nini? Lakini hata hisia juu ya waume zao hazimo, kwamba tayari yashafika hapa. Kwa hiyo wanawake ni kweli wanatoa machozi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Basi hao wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, chukueni tahadhari nao. Si kwamba Mwenyezi Mungu ataka kutia ugomvi kati ya mke na mume, ila anataka tuchukue tahadhari, kwa sababu mwanamke ana tabia zifuatazo. Tabia ya mwanzo, mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Haya ndio maumbile yenu. Yaani mwanamke anaumizwa, anakasirishwa, unakuta analia ndani kwa ndani, anaficha huzuni, anaficha machozi, kwa sababu hataki kulia mbele ya watoto, hataki jamii ione machozi yake, hataki kuona familia ione machozi yake. Kwa hiyo unamkuta mwanamke huungulika ndani kwa ndani. Moyo wa mwanamke wenye hasira na majonzi mengi, hakuna anayetambua huzuni zake, labda mtoto mchanga anayenyonya. Wanasema mwanamke ambaye ana hasira sana, ameumizwa sana ndani kwa ndani, akawa analia, ameficha machozi nje, basi kama ananyonyesha yale maziwa yake hugeuka kuwa machungu kabisa. Mtoto ni mchanga, lakini akipewa ziwa analitupa, halinyonyeki. Kumbe huyu mama ana madonda ndani, kaumizwa. Wanawake wana mengi. Mwanaume alivyoumbwa na Mungu, mgumu kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Ila mwanamke alivyoumbwa, mwepesi sana kusamehe, lakini mgumu kusahau. Hasiditoki jambo, kimuumiza ndo ushamuumiza tayari. Kwa hiyo mara ya mwanzo analia ndani kwa ndani, mara ya pili analia ndani na nje. Ukimwona mwanamke machozi amedondoka nje, basi kashalia kwa muda mrefu sana ndani. Yaani ukiona machozi amesha kutoka, ushalia sana muda mrefu ndani. Na machozi akishatoka nje, watoto wakiyaona yale machozi, zile husi zinatoka kwa mama zinaingia watoto. Sasa ndo unakuta watoto hawana mapenzi na baba. Watoto wengi hawapendi baba zao. Na mabinti wengi sasa hivi hawataki kuolewa, na tushawatia bakora. Wewe kwani hutaki kuolewa? We muhuni, hana uhuni wowote. Athari iliyopatikana kwamba ikiwa wanaume wenyewe, ikiwa mama mwenyewe anavyoishi na baba ndo hivi, mimi sitaki hata kuolewa, sina hamu hata na hao wanaume.
Ameathirika mtoto, kaona tabu za mama yake. Lakini mara nyingine mwanamke anaweza akafanyiwa unyama mpaka ile chupa ya machozi ikakamuliwa ikawa yameisha, halii tena. Yaani kuna baadhi ya wanawake hawalii tena, machozi yashaisha. Sasa hichi kipindi akiwa halii mwanamke, ndo Mwenyezi Mungu asema hawa sasa maadui zenu, chukueni tahadhari nao, kwamba mwanamke ukimwona halii tena anabadilika automatically, anatoka daraja la kibinadamu anakuwa mnyama kamili. Hasira zake ni kubwa, wala mwanaume hawezi kutahammali, kwa sababu mwanamke ana upendo mkubwa kuliko mwanaume, upendo madhubuti. Mwanamke akipenda ndo kisha apenda, lakini ndo huyo mwenza wake hajui thamani, kila siku kujeruhi mapenzi ya mke wake. Sasa ndo unamkuta mwanamke anaweza akalifanya jambo katika jamii hata dunia ikashangaa, baada ya kuwa ashakuwa na maamuzi mabaya. Siku miongoni mwa siku, mwanamke mmoja alikuwa akilizwa sana na mume wake. Mara akienda huku kishafumania, anapewa kichapo, akienda huku anaona machafu. Siku hizo akasema sasa silii tena, namsubiri aje humu humu ndani. Akatoka akamtafuta Mmasai muuza visu, akamwambia Mmasai, naomba uniuzie kisu, tena kile kisu kikali ambacho kinakata mara moja, wala sitaki kisu kinachokata mara mbili wala mara tatu. Akanunua kisu. Jioni akamsubiri mume wake arudi kazini. Alivyorudi kazini akamwambia, baba fulani nikukande kichwa. Wanasema elmar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Mwanamke anatuliza, akikupitisha vidole viwili kichwani unakuta tayari ushalala usingizi. Khafa aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Watu wa balagha wanasema adui yako muogope mara moja, si ushaambiwa adui tena? Akija kuswali nyuma yako utakubali? Sema pengine akaniumiza. Basi huyu adui asikushughulishe wewe, muogope mara moja tu. Lakini rafiki yako muogope mara 1000 rafiki. Yaani ukimwona mtu ni rafiki yako usimchukulie ize, muogope mara nyingi kuliko adui, kwa sababu rafiki ana njia nyingi za kukumaliza. Haya, kuna rafiki kama mke. Huyu mke ndo wa kuogopewa kuliko adui. Ukimwona mtu ni adui yako kaingia kuswali hapa, pengine wewe ukaondoka, si ushamjua ni adui. Lakini mke wako ukarudi nyumbani akakuandalia juisi nzuri, akatia sumu ndani yake, afu akamwambia mme wangu nimekutengenezea juisi nzuri, nani atakuwa na mashaka? Utainywa na utaondoka. Basi huyu bwana karudi kakandwa kandwa kidogo. Ndio hii kuishi na kwa mabavu na wanawake ni hatari sana hii. Na visa vilivyojaa leo vya mauaji vya kimapenzi tu. Kila siku unipige tu mimi nikuvumilie, visa vyako haviishi. Ufikiri kwetu mimi nimefukuzwa au umekuja kuniokota kwenye miti huko? Basi kumkandakanda yule mume, mara kalala usingizi, akawa anakoroma. Alivyokoroma akachukua kile kisu na kukata sehemu za siri za mume wake. Amekata kule kwenye shina kabisa, akikusudia mauaji. Kamuua mume wake, kamteketeza mume wake. Sasa anaambiwa na polisi, haya mama, nyanyua juu. Ananyanyua sehemu za siri za mume wake, anasema niko tayari kwenda kufungwa, lakini haka kastarehe haka kanakoniliza mi kila siku nahangaika na mimba, mi naenda kuomba riziki msikitini, angalau nishamuondolea, angalau sasa kufungwa kwangu ni bora. Kuna bwana mmoja aliandika kitabu Uingereza huko, akakiita jina kwamba jinsi gani unaweza ukamuua your husband smoothly. Unawezaje kumuua mume wako silence, kimya kimya. Basi mwanamke mmoja wa kizungu ndo kanunua kile kitabu, anasoma zile pointi tu za kumuua mume kimya kimya, anakisoma kwa umakini. Ni kwamba kana kwamba wametuchoka.
Mwanamke ni mama wa dunia nzima, asilizwe mama, asilizwe dada, bali atendewe mazuri. Na baada ya maneno hayo niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.